Basi tutakwenda kuangalia neno la Mungu linasema mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya. Mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa au linapaswa kuyafanya. Utanisamehe sana, mimi si mzuri sana kwenye Kiswahili na sijai kukwambia kwamba Kiswahili hata nilipata B. Hapana, hiyo ni siri yangu mimi na mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya. Tutaangalia mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanywa. Mwambie jirani yako kuna kanisa la uongo na kuna kanisa la kweli. Mbona mmechoka watoto wazuri? Mmesikia harufu ya pilau? Sema kuna kanisa la kweli na kanisa la uongo. Kama hakusikilizi mwambie wewe kuna kanisa la uongo na kanisa la kweli. Haleluya! Kama kuna kweli na kuna uongo, si ndio eh? Sasa tutakwenda kuangalia ili sikupe shida kumtambua mtu wa Mungu na mtu asiye wa Mungu. Maana maandiko yanasema sio kila mtu ananiita Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Wengine wanasema Bwana, kwa jina lako nilitoa pepo, kwa jina lako niliponya wagonjwa. Sio tiketi ya kwenda mbinguni. Sema amina glory. Lakini yako mambo ya msingi ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya. Sasa tutaangalia mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya ambayo litakuwa ni kielelezo. Ni kielelezo cha kuonyesha hili ni kanisa la kweli. Na kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu, kanisa ni mtu ambaye amemwamini Kristo, akamwamini na kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Sema amina glory. Sema amina glory. Halo, hilo ndilo kanisa. Kanisa ni wewe. Wewe Pendo, wewe ndio kanisa. Kanisa sio hili jengo. Kanisa sio KKKT Roman. Wala kanisa sio Uzima. Kanisa ni mtu mmoja au watu wengi ambao ni wafuasi wa Kristo Yesu. Sema amina glory. Hello. Tunapozungumzia kanisa la kweli, tunazungumzia bikira safi. Andika hivyo. Tunapozungumzia kanisa la kweli, tunamzungumzia bikira safi. Tuko hapa, mimi nazungumzia mambo ya rohoni. Mimi sizungumzii mambo ya mwilini. Sema amina gari. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa la kweli, tunazungumzia bikira safi. Bikira safi. Bikira safi. Tunapotoa mfano wa bikira, mwanamwali. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia ya kwamba hapa anasema kanisa, ukizungumzia kanisa safi au kanisa la kweli ni bikira safi. Alafu kweli ni Kristo mwenyewe. Andika, alafu kweli ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kanisa ni bikira safi, mtu ambaye hajawahi kukutana na mwanaume, hajawahi kunajisiwa, hajawahi kuchafuliwa mwili wake, hajawahi kushikwa shikwa. Nikizungumzia hivyo sizungumzii nyie mliooa, hata nyie ni mabikira. Maanake hujaabudu sanamu, hufanyi kitu kingine zaidi ya kumbeba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amina glory. Haleluya. Kweli ninapozungumzia kweli namzungumzia Kristo mwenyewe. Sema amina glory. Kweli ni Yesu. Halo. Kweli ni nani? Ni Yesu. Maana amesema yeye ni njia na kweli na uzima. Haleluya. Tuangalie kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa pili tu, naomba unisomee kijana wangu. Mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya. Soma.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
maana ninawaonea wivu,
maana ninawaonea wivu, wivu wa Mungu.
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Kwa kuwa Paulo anawaambia Wakorinto, mimi nawaonea wivu, na wivu ninaoonea ni wivu wa Mungu, kwa kuwa nimewaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo
ili nimletee Kristo bikira safi.
bikira safi.
Halo, halo.
Wangapi wameelewa maana ya bikira katika kanisa? Bikira ni kitu kitakatifu. Sema amina glory. Bikira ni kitu hakijanajisiwa. Bikira ni kitu ambacho kipo safi, hakijawahi kuguswa. Haleluya. Bado kipya. Halo. Kuna bikira wa kimwili na kuna bikira wa nini? Sasa unakuta mwingine ni sio bikira kimwili wala sio bikira kiroho. Hiyo si hasara. Alafu hana mume wala hajawahi kuolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. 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 Kwa hiyo tunaona Paulo anaieleza kanisa. Yeye anasikia wivu. Wivu anaosikia ni juu ya Mungu. Anapoliangalia kanisa ambalo ni bikira, kanisa la kweli ambalo linamwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa ambalo Steve inatunza amri na sheria ya Mungu, imeshaini uwezo wa Mungu, imeshaini ukuu wa Mungu, anaionea wivu. Anasema kwa sababu nimemposea Bwana, nimewaposea mume mmoja. Nataka nikwambie kanisa la kweli linamwabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, wala haina miungu mingine, wala haina ibada zingine, wala haisujudii sanamu zingine. Hilo ndilo kanisa la kweli. Sema amina glory. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatoa maana ya kanisa, maana neno linasema kwamba mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya. Kwa hiyo lazima tulichambue hilo kanisa ni kanisa lipi na huyo mtu anatakiwa kuwa yupi, ili sasa wewe na mimi tujipime rohoni, si ndio watoto wa Mungu? Tujiangalie, je, sisi ni mabikira? Je, sisi tumeposea mwanamume mmoja? Hatuna wanaume wawili? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kwenye ulimwengu wa leo tumekuja hivyo hivyo katika kumwabudu Mungu. Tumekuja humu ndani au tuko mahali fulani tunamwabudu Mungu, lakini hatuna mume mmoja. Wewe hujaposewa mume mmoja, wewe una wachumba kadhaa, wewe una magirlfriend kadhaa. Kuna vijana makanisani wamevunja mabinti moyo, anakuchumbia wewe, akitoka kukutana na mwingine anakuchumbia, mnakuta kanisani nyinyi wote wachumba zake hawa watatu. Nitakuoa, mimi nakupenda wewe, nikikuangalia ndo waridi wangu, niombee na eka mambo sawa, tutaenda kwenu. Hebu ulizia nyumbani kwenu mahari ni shilingi ngapi? Unapiga mpaka simu. Na mabinti wasivyo na akili, uniulize kwanza mahari shilingi ngapi, umeniposa. Haleluya, haleluya. Hamu ya kuolewa. Halo mama, nakuletea mkwe mama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja na wachumba zake watatu, na unakuta kanisa la leo ambalo Kristo analichungulia, alikuja akamwaga damu yake msalabani, akafa kwa ajili ya kanisa. Kanisa ina madumu kibao, wachumba kibao, tuna wanaume kibao, tuna miungu mingi ndani mwetu, tumeshikilia sanamu nyingi ndani mwetu. Bwana anasema ametuposea mume mmoja. Sema amina glory. Kanisa la Uzima limewaposea mume mmoja. Sema amina glory. Bwana atachukua mabikira, yeye hatachukua makapukapu, hawezi kuchukua. Maana siku hizi, zamani bwana kuolewa ilikuwa ni dili, huoi mke, na Mungu hawezi kuchukua makapukapu. Mungu wa mbinguni atachukua mabikira safi. Sema amina glory. Haleluya. Mtu ambaye alifanya maamuzi akaamua kuvunja ndoa za dunia, akaamua kuvunja ndoa za kuzimu, akaamua kuvunja ndoa za mauti, akasema nitamwabudu Mungu peke yake. Huyo ndio bikira safi ninayemzungumzia mahali hapa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mama au baba anayeozesha mtoto bikira, nataka nikwambie, yani unakuwa una moyo unaperepeta. Yani mchungaji mzima nimelala kitandani na waza vile kijana wangu atamgusa yule binti, ananipa kuwaza kwa sababu ni bikira ameolewa. Nataka nikwambie na Yesu anamtazama bikira wake duniani, hatamani aguswe na mtu yeyote. Ni sawasawa na mimi hapa na wamama wengine ambao bado tunaamini mabinti zetu wamefungika. Nikikukuta Alex unakatiza na kukata panga, na ndivyo Bwana atamwangalia mtu wake ambaye ni bikira safi, atamtazama anakoenda, atamlinda, anapokatiza atamlinda, kwa sababu ni kanisa lake takatifu. Sema amina glory. Magonjwa yatawekwa mbali, aibu itawekwa mbali na wewe, wala mabaya ya ghafla.
Hayatakupata kwa sababu wewe ni bikira safi. Sema amina glory. Haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu cha Efeso 5 mstari wa 27. Efeso 5 mstari wa 27. Tunapozungumzia kanisa la kweli tunamzungumzia bikira safi, na kweli ni yeye mwenyewe.
Efeso 5 ule mstari wa 27.
Efeso 5:27.
Apate kujiletea kanisa utukufu.
Hem, soma vizuri.
Nitaanzia mstari wa 26.
Nataka hiyo 27.
Apate kujiletea kanisa utukufu.
Apate kuletea kanisa utukufu au kuletea kanisa utukufu.
Kujiletea kanisa tukufu.
Tukufu ni nini? Kitu kisafi. Kwa hiyo tunaangalia kusudi la Kristo kuja duniani, alikuja ili aweze kuleta kanisa safi mbele za nani? Za Mungu. Na kanisa ni wewe na mimi. Haleluya. Hilo ndilo kanisa la kweli. Kanisa ni wewe na mimi. Bwana anapigana, anapambana alete kanisa safi. Hata sasa tuko hapa tunakuhubiri. Hata sasa niko hapa mbele na tuko hapa kuanzia asubuhi kwa sababu Bwana anataka ajipatie kanisa safi. Sema amina glory. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Mambo ambayo kanisa la kweli yanapaswa kufanya. Mambo ambayo kanisa la kweli linapaswa kufanya. Tunaangalia kipengele cha bikira pamoja na kweli. Soma mtu wa Mungu.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 6.
Yohana Mtakatifu 14 mstari ni ule wa 6. Kanisa tafadhali naomba usikilize.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi kufika kwa Baba mbinguni
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa ile kweli. Sema amina gare. Haleluya. Hakuna mtu anaweza kumuona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu anaweza kukutana na nguvu za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi isipokuwa kwa yeye ambaye ni kweli. Yeye ndiye kweli, anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Hakuna mtu anaweza kufika kwa Baba. Sema amina gare. Kwa hiyo tunapozungumzia kweli tunamzungumzia Yesu. Tunapozungumzia kanisa tunazungumzia bikira. Sema amina glory. Halo, tuangalie kitabu kingine mtu wa Mungu. Yohana 17:17. Yohana Mtakatifu 17:17. Soma kijana wangu.
Amina. Awatakase kwa ile kweli,
Awatakase kwa ile kweli,
na neno lako ndiyo kweli.
na neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kanisa la kweli, lazima kanisa hili liwe na matendo safi. Kigezo cha kumjua mtu wa Mungu wa kweli sio mbwembwe nyingi, matendo yake yawe. Tutamtambua mtu kwa matendo, tutatambua mti kwa matunda. Lazima uwe na matendo masafi. Lakini tunaiona kweli tunapoiona sheria na amri za Kristo. Sema amina glory. Haleluya. Kwa hiyo anasema uwatakase na ile kweli, maana neno la Mungu ndiyo kweli. Na ndio maana tuko hapa usikie neno la Mungu. Hii ndiyo maana iliyowatunza wazazi wetu nyakati za Agano la Kale katika jangwa. Walikula mana, na mana ni neno la Mungu. Leo ninakupatia hili neno likufae wiki nzima, uweze kuyajua ya kupasayo kutenda kama kanisa la kweli, uweze kujua yale ambayo wewe unapaswa kuyatenda na watu wanatakiwa kuyashuhudia, ili watofautishe kati ya giza na nuru, kati ya kweli na uongo. Sema amina glory. Haina haja ya kuhangaika na vitu vingi, bali matendo ya mtu yatakufanya umjue huyu ni mtu wa namna gani. Haleluya kanisa. Haleluya. Tunaposema kuna kweli, basi tuelewe pia kuna uongo. Tuangalie Ufunuo 17:1-5. Tunaposema kuna kweli, basi tuelewe pia kuna uongo. Na Mungu anatamani kanisa ujielewe. Mungu anatamani ujielewe. Masomo ambayo tunajifunza hapa hatutengenezi. Roho wa Mungu anatupatia ili tuweze kuelewa.
Watu mnakwenda kama vipofu. Waumini wa Dar es Salaam mnapenda vitu, mnapenda kuona vyaonekanavyo kwa macho, bali Mungu anatutazamisha tuone vile visivyoonekana. Neno la Mungu ndiyo kweli. Neno la Mungu litakutakasa. Neno la Mungu litakusafisha. Neno la Mungu litakupatia kila uhitaji wako. Sema amina, glory. Haleluya. Lazima uijue kweli, na hiyo kweli itakuweka huru, na hiyo kweli itakutakasa. Na ndio maana tunasisitizana hapa kuelewa kutofautisha kati ya giza na nuru, kati ya kweli na uongo. Naomba unisomee kitabu cha Ufunuo
17 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 5.
Asante.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
wenye vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba, akasema na mtumishi wa Mungu Yohana akisema, akamwambia njoo huku.
akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
Naomba nikueleweshe. Yohana alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Umenielewa? Yohana alikuwa ni kanisa, lakini alikuwa ni bikira safi. Halo? Hebu tupungiane mkono huko nyuma mlipo. Alikuwa ni bikira safi. Na ndio maana Mungu akamchagua. Mungu hawezi kukuletea au kukupa siri. Hizo ndoto nyingi tunazootaga ni ndoto za linacha, na zingine ni neema tu, hatukustahimilishwa. Umeelewa mtu wa Mungu? Mungu anaviweka vitu vyake mahali patakatifu. Tunaelewana? Alafu kuota ndoto na kutokea si kwamba wewe una roho wa Mungu. Hata mapepo ya utambuzi yanaweza kukuonyesha kitu kikatokea. Haleluya. Alafu wewe uelewe, wakati mwingine Mungu anaweza kumtumia hata asiyefaa ili apeleke ujumbe mahali fulani. Sema amina, glory. Lakini tafsiri ambayo kanisa linatakiwa kuwa nayo, wazee waote ndoto na vijana waone nini? Kama wakiwa safi, maana anavitunza vitu vyake mahali pasafi. Tuendelee.
Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi.
Tafsiri ya maji ni makutano ya watu. Leo huku tunakutana na mtu anaitwa kahaba. Kahaba naye ni kanisa la uongo. Mwanamke kwa tafsiri ya kibibilia ni kanisa. Umeshawahi kusikiaga mwanaume anaitwa kahaba? Halo? Hata kwenye Biblia umeshawahi kusikiaga mwanaume kahaba apigwe mawe?
Hapana.
Ha? Halo? Halo? Lakini mwanamke ni nani? Mwanaume anaitwa muuni, si ndio? Au playboy. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwona kanisa la uongo anaitwa kahaba. Kanisa la Mungu wa kweli anaitwa bikira. Yamkini tunabeba Biblia kila Jumapili, Alhamisi, Jumatatu, ni watu tunahudhuria masemina na mikutano, lakini mbele za Mungu sisi ni makahaba. Kama hatuishi kweli ya Mungu na kuzitunza sheria za Mungu. Nyesi mnapendaka kuwasema, yaani yule dada kahaba, mimi nakaa karibia na kahaba. Wewe unamwona kwenye macho yako ya nyama ni kahaba na anajiuza. Na si kweli anatembea na wanaume mbalimbali. Na wewe kwenye ulimwengu wa roho ni kahaba wa kiroho. Sio mimi bali ni maneno la Mungu linasema. Sema amina glory. Sema amina glory. Ukiwa una miungu mingine, ukiwa haumwabudu Mungu peke yake, ukiwa kuna kitu umekipa nafasi, wewe ni kahaba kama makahaba wale wa hiyo. Haleluya. Haleluya. Tunaona kahaba huyu anazungumziwa, alikuwa amesimama juu ya maji. Biblia inasema maji ni makutano ya watu. Haleluya. Ukiona penye maji maana yake inamaanisha watu. Maji ni nini? Watu. Endelea.
Mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Mstari wa pili. Ambao wafalme wa nchi wamezini na yeye, wakuu wa dunia wamezini na hilo kanisa la uongo. Wakuu wa dunia wameitia nguvu hiyo ibada ya uongo. Endelea.
nao wakaao juu ya nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Sikiliza, tukisema uzinzi maana yake tunaizungumzia ibada. Sema amina glory. Sema amina glory. Chochote ambacho unakisupport, na nimesema katika maneno yangu wakati wa deliverance kwamba watu wengi wanapanda kwenda kuungana kumwabudu yule mnyama, lakini yule mnyama si mnyama, alikuwa ni mtu Akimaanisha ni dini fulani. Sema amina glory. Yenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na amevaa kofia yake na kila kitu. Na ikaonekana madhehebu mengine mengi yako pale, lakini wao wakijiona wanampinga na wanasema kweli, lakini kuna kitu kimefanana pamoja na kuna vitu vinafanya kazi na nani? Kwa hiyo kanisa linazini. Haleluya. Maana kuna vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, sisi tunaviishi, tunavifanya. Kuna vitu ambavyo vinamtia nguvu yule kahaba au vinamtia nguvu yule adui wa Mungu, ambapo Mungu anatuchukulia kama sisi tunazini. Maana yake unaposhindwa kuyaishi ya Mungu, wewe umezini na Mungu mwingine. Unapoipa utukufu uharibifu, wewe umezini juu ya Mungu wako. Sema amina glory. Tuendelee mtu wa Mungu.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, naomba wote mnisikilize.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Akamchukua mpaka jangwani,
Nikaona mwanamke
akakutana na mwanamke.
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Yule mwanamke amlimuona kwenye maji mbele ya makutano, lakini anabebwa katika roho, anapelekwa nyikani mahali pasipo na maji, katika upweke. Anamkuta mwanamke yule amekaa juu ya mnyama
mwekundu sana,
mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ana vichwa 7 na pembe 10. Inazungumzwa falme zaidi ya 10 ambazo zinatokea hapo. Zinazungumzwa mataifa zaidi ya 7 yenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Kwa watu ambao tulikuwa tukifanya deliverance kwa ajili ya yule binti aliyekuwa akimaanisha mama makahaba, anakumbuka yule binti alikuwa amesema ameshika bakuli lakini amevaa nguo ya zambarau. Nakumbuka watu ambao tulikuwa tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Endelea mtu wa Mungu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
na kito cha thamani
Ona kanisa la uongo, na kito cha thamani na lulu
na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
ameshika, na watu wengi walikuwa wakimwabudu, maana ni kanisa la uongo, lakini imebeba nguvu ya mnyama. Sema amina glory. Imebeba yule mnyama, ameibeba kanisa, yeye ndo ameibeba hiyo kanisa la uongo. Sema amina glory. Endelea.
kilichojawa na machukizo
Kilichojawa na machukizo mpaka 5,
na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya uasherati wake.
Mstari wa 5.
Mstari wa mwisho wa 5.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika upaji wa uso wa hilo kanisa la uongo
alikuwa na jina
alikuwa na jina limeandikwa,
limeandikwa, ambalo ni la siri,
ambalo hilo jina huwa ni la siri.
Babeli Mkuu.
Kwa nini limeandikwa Babeli Mkuu? Tunataka kusema kwamba dunia ya kwanza ilitawaliwa na Babeli. Sema amina glory. Haleluya. Babeli, na ndipo ambako ibada za uongo zilisimikwa rasmi. Ibada za kumpinga Mungu wa mbinguni zilisimikwa rasmi Babeli. Ibada za Mungu jua, ibada zote za mashetani. Kwa hiyo mnyama ameinuka, huyo mwanamke kahaba ambaye ni kanisa, lakini ndani yake imechanganya ibada za kipagani. Sema amina glory. Maana baada ya Babeli walitawala Uamedi na Uajemi. Baada ya Uamedi na Uajemi wakatawala Ugiriki. Baada ya Ugiriki wakatawala Rumi. Dunia yote ilikuwa inatawaliwa na watu wale kwa karne mbalimbali. Dunia yote ilitawaliwa na wale watu, na dunia ilikuwa ni majimbo ya watu wale, lakini wote walikuwa wametabiriwa na Danieli, na watu wao walikuja kweli wakaitawala dunia na wakafanya mambo yote ambayo Danieli alitabiri. Na sasa tupo kwenye ufalme wa Rumi. Hata kama Rumi inaonekana katikati ya namna mbalimbali dunia iko huru, lakini Rumi bado imeisimamia dunia. Sema amina glory. Haleluya, haleluya. Anasema jina lile lilikuwa ni la siri, lile jina lilikuwa limefichika, na ndio maana kanisa limechanganya mambo ya kipagani na mambo ya Mungu. Kanisa la leo lina vitu vingi, watu wamebariki vitu vya ajabu, mambo ya ajabu yanafanyika katika madhabahu ya Mungu, vitu vya ajabu vya kigangaganga, vitu vya ajabu vya kichawichawi, lifestyle haipo. Watu wanapenda uongo kuliko kupenda kweli, hawasimami katika Maana yake ni mji wa machafuko. Sema amina gari.